Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Unatupata kama Rick Media TZ na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Hii ni entertainment trending, stories zote za entertainment ambazo zinakuwa zina trend basi unazipata hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka ni 2020. Bana, leo Diamondplatnumz, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea nchini Tanzania, mmiliki wa WCB, lakini pia vile vile Wasafi FM na Wasafi TV, leo alikuwa na interview katika kipindi cha Sports Arena, kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya michezo. Alikuwa pale akafanya interview fupi kujibu maswali tofauti tofauti. Ameongelea vitu vingi sana pale na moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia na ambacho labda ulikuwa ukifahamu ni kwamba hii ni mara yake ya pili kuweza kuperform kwenye tuzo za mpira, na mara ya kwanza aliperform kule Abuja. Kwa hiyo hii ni mara ya pili, lakini amepata experience of course. Mara ya kwanza aliperform, lakini pia mara ya pili hii ameweza kuperform pale Egypt kwenye tuzo hizi za CAF ambapo zilifanyika wiki hii hapa. Na pia kitu ambacho ameweza kukisema kuhusiana na tuzo hizo hapo ni kwamba tuzo zile amesema kwamba zilikuwa zina maandalizi makubwa sana ambayo wanaonekana kwamba wale watu ambao wameandaa zile tuzo walijipanga kuanzia katika mapokezi, lakini pia vile vile mle ndani ukumbini, kwenye stage performance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zilikuwa na maandalizi makubwa sana, na inaonekana kwamba ilitumika pesa nyingi sana kwa ajili ya kuandaa tuzo zile pale. Mastaa kibao wa mpira walikuwepo pale, lakini pia anasema kwamba akienda kwenye shows kama vile watu wanazungumzia of course Tanzania kwa sababu wanafahamu kwamba Diamond anatokea Tanzania, lakini when it comes to mpira sio watu wengi sana ambao wanaiona Tanzania kwenye ramani ya mpira, lakini kuna baadhi ya wachezaji wa mpira ambao wanakuwa wanafahamika kama vile Samatta, Msuva na wengine. Kwa hiyo anasema kwamba wakati anaenda katika performances za masuala kama hayo ya mpira na kukutana na watu ambao wapo katika mpira, mara nyingi huwa wanampa salamu za yani kwamba wamsalimie sana sana Samatta kwa sababu ndio mtu ambaye wanamfahamu, kwa sababu ni mtu ambaye amecheza Tanzania, lakini pia vile vile amecheza katika hapa Afrika, na sasa hivi tunamuona anafanya vizuri sana nje ya Tanzania na nje ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Samatta ndo mtu ambaye huenda akawa wanamjua zaidi kuliko vile ambavyo labda wanaujua mpira wa Tanzania. Kwa hiyo amekuwa akipata salamu nyingi sana kwamba amsalimie Samatta na vitu kama hivyo. Tunafahamu kwamba kwenye upande wa Bongo Flava Diamond anawakilisha vizuri sana. Tumekuwa tukiona akipata tuzo nyingi, lakini pia vile vile performance kubwa kubwa ambazo anazipata kama hiyo ambayo ametoka kuperform pale. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wanaiwakilisha nchi, lakini pia Samatta pia anaiwakilisha nchi kwenye upande wa mpira wa miguu. Lakini pia vile vile kitu ambacho ameweza kukizungumzia ni kwamba kuna uwezekano wa yeye kuweza kuperform kwenye World Cup. Katika ufunguzi kunakuwaga kwenye ufunguzi pale kunakuwa kuna performances tofauti tofauti, wasanii ambao wanapata nafasi ya kufika pale wana perform. Kwa hiyo wamesema kwamba huenda akawa ni mmoja kati ya watu ambao watapata nafasi ya kuperform kwenye World Cup, na hii itakuwa ni mara ya kwanza, lakini pia itakuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kutoa mwakilishi kwenye upande wa burudani kwenda kuwakilisha kutoa performance katika ufunguzi labda wa World Cup. Kwa hiyo sisi tunamwombea heri Diamond aweze kupata hiyo nafasi ili aweze kuperform pale, kwa sababu kama watu wanavyosema kwamba mtu anapofanya vitu nje ya Tanzania anakuwa anajiwakilisha yeye, lakini tunasahau kwamba anakuwa anawakilisha na nchi, na ni kitu ambacho Diamond amekizungumzia kwamba mtu anapoenda kufanya kitu nje ya nchi ya Tanzania basi huwa anawakilisha na Watanzania ambao wako nyuma yake, sio kwamba anakuwa anajiwakilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanakuwa wanasema kwamba labda fulani ameenda nchi fulani kufanya show labda, au mtu anacheza mpira kule basi anajiwakilisha yeye, sio kweli. Ni kwamba anawakilisha na Watanzania ambao wako nyuma na wanamwangalia, wanamtazama. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tutajisikia faraja sana Diamond atapata nafasi ya kutuwakilisha hata kwa kuperform tu. Of course yeye ni msanii na kazi yake ni kuperform. Akiperform tu pale basi na sisi tutakuwa kwenye ramani kwamba tumeshiriki hata kwenye burudani basi pale kwenye World Cup. Kwa hiyo amegusia kwamba anaweza akapata nafasi hiyo hapo kwenye World Cup kwa ajili ya kuperform. Akaulizwa tena kwamba kwa nini labda wasanii wa nchi zingine labda Nigeria huko hawapati nafasi ya kuperform kwenye shughuli kubwa kubwa kama hizi. Alichosema ni kwamba wanamuziki wengi wa Nigeria sio performers. Yani kama vile yeye anavyofanya wengi, unajua Diamond ni mtu ambaye amekuwa akiperform na dancers kwa muda mrefu sana. Toka anaanza Diamond amekuwa na dancers, unaona. Kwa hiyo kabla hata ya kuimba pale zile moves na vitu kama hivyo ndio kitu ambacho unakuta watu wengine wanakuwa wanakifuatilia sana. Kuna style nyingi sana Afrika. Waafrika tuna style nyingi sana za kucheza, unajua. Kwa hiyo watu ambao labda hawafahamu sana kuhusiana na muziki wa Afrika, lakini wakiangalia the way watu wanavyocheza, dancers wanavyo move pale, na kuwa ni kitu kizuri hata kama mtu hajaishika nyimbo ama haijui nyimbo, lakini akiangalia mtu anavyocheza basi anakuwa ana enjoy. Kwa hiyo kitu ambacho amekisema ni kwamba wanamuziki wengi wa Nigeria sio performers. Kwa hiyo yeye akienda pale anahakikisha kwamba anakonga nyoyo za watu, hata kama mtu hajui nyimbo, akiangalia the way wanavyocheza basi anakuwa ana enjoy, na kitu kama hiko kinakuwa kinampa connections nyingi sana, kwa sababu kuna shughuli nyingine hazihitaji mtu yani ile kuimbaimba sana na vitu kama hivyo, inahitaji labda uperform pale watu waone ni kitu gani ambacho unacho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kama hiko kinakuwa kinampa connections nyingi sana, na tumeona ratiba, na jana kwenye story ya hapa kwenye Entertainment Trending tulikupa story na tukakuambia ratiba ya Diamond pia. Umeona ni mtu ambaye ana ratiba ndefu sana, na leo pia kupitia kipindi cha Sports Arena ameweka wazi kwamba pia ana ratiba ya kufanya shows katika visiwa huko, na ana shows kama 7 ukiachana na zile ambazo tumeweza kukutajia jana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapata connections nyingi, anapata shows nyingi sana. Okay, lakini pia hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa yeye kuweza kufanya show Misri, na ndio hiyo kwenye tuzo za CAF. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukanyaga nchini pale na kufanya show. Kwa hiyo ile ni show yake ya kwanza, lakini ilikuwa ni show nzuri kwa sababu amekutana na watu tofauti tofauti wa nyanja tofauti tofauti, na ameweza kutengeneza connections zingine pia katika muziki wake. Lakini pia kitu kingine ambacho leo amekizungumza kupitia kipindi cha Sports Arena ni kwamba ameshauri of course wacheza mpira kutoka nchini Tanzania waweze kujibrand kusudi waweze kujulikana. Unajua watu wanacheza mpira of course, kuna let's say kwenye upande wa muziki tunawaona wasanii wa muziki wako Instagram, wana page za Instagram, wana followers wengi, wanaweka picha, wanaweka video, wanaweka kila matukio ambayo wanakuwa wanayafanya. Lakini ukija kwenye upande wa mpira wa mguu ni tofauti sana na vile ambavyo watu wa kwenye muziki ama kwenye filamu wanavyofanya. Ni wachache sana ambao wanajua kujibrand, kujionyesha kwa jamii kwamba mimi ni mtu fulani, ataweka vitu vyake, ataweka kazi zake na vitu kama hivyo, ni wachache sana. Kwa hiyo ameshauri kwenye upande wa mpira wale kwenye team pia watu waweze kuwa brand wachezaji ili waweze kujulikana. Unajua uweza watu wakawafahamu kwamba Tanzania tuna wachezaji wazuri, kwa sababu watu hawajibrand, hawaonekani kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi teknolojia ndo kila kitu, mitandao ndo kila kitu. Watu wanapata connections kupitia mitandao. Mtu akiona kitu chako kwenye mtandao basi atakufuata, atakufuatilia na uende ukapata deal yoyote kutokana na kile ambacho unakuwa unakiweka kwenye mitandao yako. Kwa hiyo amewashauri watu wa mpira kule na wao waweze kujibrand ili waweze kupata connections nyingi nyingi zaidi. Lakini pia amesema kwamba alikuwa na ndoto za kumiliki timu. Umeona, ni mtu ambaye Diamond alisema kwamba anapenda mpira na amekuwa na ndoto ya kumiliki timu, na wakati anataka kufanya hivyo mtu wake wa karibu akamwambia, bwana, hizi timu zitakupa hasara, kwa sababu tumekuwa tukiona, unaweza kaona kwamba timu wamesajili mtu kwa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku labda ndio hivyo tena wachukui ubingwa, maneno yanakuwa mengi kwenye upande wa mpira na vitu kama hivyo. Lakini ndoto hizo bado anazo za yeye kuweza kumiliki timu ya mpira wa miguu, na amesema kwamba endapo atapata nafasi basi hawezi kuchukua timu ile ambayo ndo kwanza inaanza, yani ndo timu yani inaanza kutengenezwa, kocha anatafutwa huku, wachezaji mpira wanatafutwa huku, waanze kutengeneza timu ianze tena sijui daraja la kwanza na vitu kama hivyo. Hapana, yeye anachotaka ni timu ambayo tayari imeshafika kwenye level fulani. Kwa hiyo hata akiichukua pale basi inakuwa ni mwendo, yani ile kazi kazi, sio tena Aanze tena kumchukua huyu afanye hivi afanye hivi, hapana. Lakini pia vile vile kama atafanikiwa kumiliki timu, basi atachukua hiyo timu kubwa as I told you, na angependa kubadilisha ile timu, labda tuseme kwamba ni Simba ama Yanga, basi yeye angependa kubadilisha na iitwe Wasafi FC kama basi watakubaliana na uongozi, kwa sababu atakuwa labda ndo ameweka hisa nyingi, anachukua timu, anakuwa ndo kiongozi. Kwa hiyo angependa kuibadilisha timu na kuipa jina la Wasafi FC. Unadhani ni timu gani ambayo Diamond basi anaweza labda kaimiliki? Yeye ni shabiki wa Simba, anaipenda Simba. Kwa hiyo unadhani ukiachana na Simba ni timu gani ambayo ungeshauri labda Diamond aweze kuichukua awe mmiliki, aifikishe katika level fulani? Ni timu gani? Niandikie kupitia comment box ambayo iko hapo chini, tushare, tuangalie, tushare mawazo kwamba ni timu gani ambayo Diamond anaweza kaimiliki na ikafanya vizuri pia kwa upande wa Tanzania, lakini pia tukawaona labda wachezaji wake wanafika kimataifa, wanaenda kucheza katika sehemu zingine huko nchi zingine. Lakini pia kitu kingine ambacho ametujuza leo Diamond kwamba tunaisikia Wasafi Dar es Salaam, lakini pia Zanzibar inasikika na sehemu zingine za jirani hapa, lakini wamekuwa wakitamani sana kufika na mikoa mingine. Kwa hiyo soon basi wale wapenzi ama wasikilizaji wa Wasafi wataweza kuisikia Wasafi katika mikoa tofauti tofauti, na kama tunavyojua kazi zao zinakuwaga sio kazi ndogo ndogo, kunakuwa na vitu vingi sana, amsha amsha inakuwa ni ya kutosha. Kwa hiyo ameweza kuzungumzia vitu hivyo hapo kupitia Sports Arena leo alipokuwa akifanyiwa mahojiano live kabisa pale, likopo Maulid Kitenge, lakini pia na watangazaji wengine. Hayo ndo ambayo ameweza kuyazungumza kwa uchache kabisa, lakini pia unaweza kutucheck kwenye Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ. Tumesha kuwekea stories zingine, lakini pia vile vile YouTube ni Rick Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles, endelea kukaa nasi. Hii ni Entertainment Trending.